Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hongera sana kwa kazi yako mpya Wale Wale ukiwa na Diamond. Ngoma nzuri sana. Tufuatilia nyuma kazi ambazo ulifanya na Simba, nyingi ni za mapenzi ya utasubiri na kazi zote ambazo ulifanya nyuma, lakini nataka nijue pengine nini kilisukuma mka switch kaja kwenye ngoma ambayo pengine ya kuinspire vijana na watu kwenye utafutaji na vitu kama hivyo. Before ilikuwa ni za mapenzi, lakini hii tunaongelea kwenye kupambana.
Asante, swali zuri. Kiuhalisia wa muziki, ukiachia chemistry tulionayo na Nasibu kwenye mapenzi tuseme, kiuhalisia wa muziki, mtu ukishafanya naye kolabo ya kwanza, ya pili, it is very tricky nyimbo ya tatu unayokuja nayo ni ipi, ili ipokelewe kwa ukubwa gani, inabeba nini, ina mahadhi gani, understand? Kwa kuzingatia vyote hivyo, ujumbe, beats, aina ya beats kuchagua, aina ya mlimo wa wimbo, aina ya midondoko, niliangalia ni kitu gani ambacho kwa influence zetu sisi wawili na safari zetu za maisha zilipotokea kinaweza kikawagusa sasa jamii directly, wakasema okay, wasanii hao washafanya nyimbo mbili, hii nyimbo ya tatu it makes sense tukiipokea kwa ukubwa ule kama tulivyozipokea zilizopita. So I think once ukishaanza kushirikiana na mtu, mathalan mimi na Dvoice tuna nyimbo tayari sasa hivi tatu. Nyimbo yetu ya nne inayokuja ni lazima iwe ya kitofauti ili hata jamii waipokee kitofauti. Ikiwa ni kitu kile kile kila siku, it's easier watu kukichukulia poa na kukisikiliza tu, lakini isiwe hit. So I think Wale Wale imepokelewa vizuri kutokana pia na uchaguzi wa ujumbe, uchaguzi wa aina ya beat imekuwa ni ya kitofauti sasa hivi, na uchaguzi wa aina ya engo ya nyimbo tulioamua kuja nayo as an inspiration song. So hii yote imesaidia kupokelewa kwa ukubwa, na ndio maana tuliamua kufanya idea ya kitofauti tofauti na mapenzi ili watu watupokee kivingine this time around, tusibakie kule kule ambako tulishawazoesha watu. So that's about it, yeah.
Okay. Kwanza niwapongeze management ya Wasafi Media, lakini pia management ya Wet n Wild kwa kumchagua Zuchu. Kwa sababu tayari majibu tumeshayapata tu hapa hapa kwenye press, unaona the way ambavyo watoto wanamfurahia Zuchu. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana. Tunatarajia kuwa na almost watoto 4,000 kama ambavyo tumesema. Swali langu ama kitu ambacho kinanipa shida mimi ni kwenye swala zima la malipo. Utaratibu wa malipo utakuwaje? Kutoka pengine kuna njia maybe za kulipia kwa simu, kwa sababu watoto 4,000 ni wengi sana. Sitamani kuwe kuna ile changamoto ya foleni, watoto kuwa wengi mlangoni kwenye kuingia. Je, kutakuwa kuna utaratibu gani wa malipo? Kutakuwa maybe na credit cards kulipia maybe kupitia simu, ili pengine wazazi wajiandae mapema kwenye swala la malipo.
Swali zuri sana, asante. Sisi as Kunduchi Wet n Wild Water Park tunapenda kusonga mbele katika mifumo, na mojawapo ya mifumo ya malipo ambayo tumesonga mbele ni non-cash payment. So what we will do so that kusiwe na foleni za malipo, one of the things is that we will encourage payment to be online. Tickets zitakuwa online. On the day of the event, itakuwa is only verification of tickets. Then you get your bands and your coupons. So tiketi zitakuwa online. Na pia tutaweka maeneo ambapo baada ya malipo, whether you paid by mobile money or through a USSD account that will be put, then utapewa advice pale ambapo utachukua tiketi yako ya kamili karibu na wewe pale ulipo, so karibu na event, wakati event itakapo imesongea karibu. So on the day of the event hakutakuwa na changamoto za nataka kununua tiketi kwa sasa. We will encourage tickets ziwe mapema. Siku ya event ni foleni tu ya kuverify na kuingia. Itakuwa mfumo rahisi sana ili watu wawe zaidi ya 4,000, watoto wakiwa 4,000, watu wazima wawe elfu kadhaa na corporate ziwe kadhaa, basi hakutakuwa na msongamano. Mfumo umewekwa wa kupendeza sana, so tusiwe na wasiwasi.